أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika darasa ya jana tulimaliza majibu yetu kwa mwandishi wa kitabu cha Usulul Hukmi fil Islam Ali Abdurrazzaq au Ali Abdurraziq. Kama nanena Abdurrazzaq na Abdurraziq kwa sababu nimepata waandishi walinukuu ina hili sampuli mbili, wengine wamnukuu Abdurraziq, wengine wamnukuu Abdurrazzaq. Haya tuliyamaliza tu. Napenda kusahihisha kosa la kilugha lilotokea jana katika kuiita ile Alhimdhu Nawawi. Usawa ni sio vile nilivyoiita mimi kwamba ni DNH, ni DNA ndio usawa wake. Kiarabu waita Alhimdhu An-Nawawi. Ala kulli hali, leo tunataka tujiulize maswali mawili. Swali la kwanza, mbali na maneno ya wapinzani, mbali na maneno ya wakoloni walioyasambaza kutaka kuiepua dini na dola au dini na siasa, mbali na maneno ya Ali Abdurrazzaq, Uislamu wenyewe waenda na dola au hawendi na dola? Hili ni swali la kwanza. Sasa tutatafuta ukweli wa mambo. Pili, ikiwa Uislamu waenda na dola na dola ni sehemu ya Uislamu, ni mfumo gani wa dola wa Kiislamu? Ni aina gani huundwa hiyo dola ya Kiislamu? Taban, swali la pili ndio swali refu, litatukua siku na sisi kuibaini huundwaje dola ya Kiislamu, ni zipi zombo zake, ni zipi nguzo zake, ni yapi misingi yake, ni yapi malengo yake, ni zipi nyadhifa zake. Ndio unwani yetu ya darasa yote iko hapa, ad-daula wa wadhaifuha fil Quran, dola na nyadhifa zake katika Quran. Tuanze na swali la kwanza. Nafikiri jana nimesoma aya nyingi na hadithi nyingi zinazotuonesha mafungamano kati ya Uislamu na dola. Lakini leo nataka kuja na mazungumzo sampuli nyingine, na naomba jamanini tusichoke, kwa sababu tukiziandama zitu tuziandame, tuzifungie kila mlango, sibaki na maswali maswali, kisha tukifunga mada tuwe Tumeifunga. Yoyote anauelewa Uislamu, yoyote anayoielewa tabia ya dini ya Kiislamu ikiwa ni tabia ya shumulia kama wanavyosema, tabia ya kuenea, ma faratna fil kitabi min shay, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatukubakisha kitu chochote katika Qur'ani isipokuwa tumekibaini. Katika hadithi kadha wa kadha zimezekuya kutuambia ma min shay'in yuqarribukum ila aljanna illa waqad amartukum bi wama min shay'in yubaidukum minan nar illa waqad nahaitukum an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia hakuna kitu chochote, ma min shay'in, hakuna kitu chochote ambacho cha wakurubisha nyinyi na pepo ndio sababu ya kuwafikisha peponi isipokuwa mimi nimewaamrisha, na hakuna kitu chochote kinachowapeka nyinyi motoni isipokuwa nimewakataza. Maana ya hadithi hii ni nini? Hakubakishwa kitu. Kwa hivyo Uislamu umetanganya sehemu zote za maisha ya mwanadamu, na kama anavyotuambia al-Imamu Sadiq alayhi salam, ma min waqi'atin illa walaha hukmun shar'i, hakuna tukio lolote litakao kuwa katika maisha ya mwanadamu isipokuwa lina hukumu yake ya Kiislamu. Kwa hivyo sifa hii ya Kiislamu ikamilike, ni lazima iwe na mfumo wa kisiasa, ni lazima Uislamu uwe na mfumo wa kiuchumi. Wa ila ikiwa Uislamu hauna siasa, ikiwa Uislamu hauna uchumi, halali na haramu za siasa tutatukua kwa nani? Halali na haramu za uchumi tutatukua kwa nani? Huoni kwamba Uislamu utakuwa una upungufu? Huoni itakuwa neno la Mwenyezi Mungu ma faratna fil kitabi min shay haliko sawa? Hatukubakisha kitu kwenye Qur'an, tuambia tu umebakisha, hukutueleza mambo ya dola, hukutueleza mifumo ya kiuchumi. Huoni itakuwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayako sawa alipotuambia hakuna kitu kinachowapeka peponi isipokuwa nimewaamrisha, na hakuna kitu kinachowapeka motoni isipokuwa nimewakataza? Kwani siasa hazipeki watu peponi? Siasa hazipeki watu motoni? Uchumi haupeki watu motoni na peponi? Iko wapi halali yake na haramu yake ikiwa Mtume hakueleza? Kwa hivyo sifa kama hii yatupa sisi uthibitisho kwamba lazima dola iwe ni sehemu ya dini. Pili, tukiwata sifa hii, Uislamu una hukumu ambazo hazina shaka kwa wanenao dola imo na wanenao dola hakuna. Hukumu hizi zikikosa dola hukosa maana, hazina maana. Uislamu una hukumu za kujepa. Kuna shaka? Hakuna shaka. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, anayejepa mwanamume na mwanamke wakateni mikono yao. Anaizini afanywe nini? Apigwe mbachi ikiwa si muhsan, yani hana mke. Ikiwa hana mke, una mke hupigwa majiwe, ni rajm. Hudud, qisas. Hukumu hizi waweza kuzitekeleza na zaweza kuwa na maana ikiwa hakuna chombo cha kisiasa. Leo sisi katika mui wa Amu tukiwa kama Waislamu twaweza kuamua kutekeleza kanuni za Kiislamu bila ya kumiliki dola? Tutajiteza shere. Ukitukua hatua utatukuliwa hatua. Uislamu leo una hukumu ya zaka, na ukisoma filosofi ya zaka katika Uislamu utasikia kwamba zaka zimekuwa kuondosha umaskini katika Uislamu, khumsi zimekuwa kuondosha umaskini.
Lakini sisi nyaka ngia nyaka toka hutoa zaka, hatuyamuona maskini mmoja amezotoka kwenye fungu la maskini kwenda kwenye utajiri. Ni kwamba Uislamu umekosa? Hasha wakalla, Uislamu uko sawa. Ni kwamba zaka zikikosa chombo cha dola haziwezi kufanya kazi yake, sababu zaka si kila mmoja kuya kupiga mbia kuigawanyia atakavyo. Zaka ni pesa za serikali ya Kiislamu zinaopanga budget ya serikali ya Kiislamu, kama vile kodi tunazolipa leo kwa serikali zetu, aina yoyote ile kodi. Huwezi kunena hii ni kodi ya serikali tumeambiwa tulipe kila asilimia 10 na ngapi? 16. Haimaanishi kwamba tajiri akifika mwisho wa mwaka akete apige hisabu, mimi nina bilioni 10, kwa hivyo katika bilioni 10 asilimia 16 ni ngapi? Nitakusanya maskini wa Kenya niwawanyie. Huenda mambo sampuli hiyo zitatatua matatizo ya nchi? Zitaweza kubuni uchumi bora katika nchi? Haziwezi. Hubidi pesa zile zikabidhiwe kwenye mikono ya nani? Ya dola. Taban mimi nazungumza dola ya kiadilifu, sizungumzi hizi dola za kuliwa kinyamnyamu, za senti za umma kufanya nini? Kutezewa. Kwa hivyo zaka, khumsi na hukumu za mali zote utazipata ni hukumu za kosa mwelekeo wakati zikiwa hazina umbrella ya nini? Ya dola. Kwa hivyo katika kifungu hiki cha pili tunanena kuna hukumu kadhaa za kosa mwelekeo katika Uislamu pindi zinapokosa nini? Dola. Sitaki kuzihesabu, ni nyingi. Jihadi, mtapigana vipi jihadi ikiwa hamuna dola? Ni nani atakaye kupanga jeshi? Ni nani atakao kulipa silaha jeshi? Ni nani atakao kulimawil jeshi, kulipa pesa jeshi? Na nidhamu kadha wa kadha za kufuatwa. Tutakwendaje? Na sisi huambiwa kila tukivuta hatua kwenye Qur'ani tupata aya, wajahidu biamwalikum wa anfusikum, wajahidu wajahidu. Sasa imekwenda livu, jihadi itakuwa kolikizo. Tatu, sisi kama alivyotangulia kuzungumza siku ya kwanza na ya pili Al-Ustadh Muhammad Awadh wakati akituelezea ibada, tukisoma Qur'ani tukijiuliza kama Waislamu, ni shabaha gani ambayo imepelekea sisi kuumbwa katika ardhi hii? Qur'ani yatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo sisi tumeitwa hapa duniani kwa min ajili ya kuabudu. Ustadhi pia akatueleza yuzi nini maana ya ibada. Waislamu wengi wana mafhumi ya makosa ya ibada. Wana ibada nkuswali na kufunga. Haya maneno akayazungumza kwa urefu. Ibada katika Uislamu yatanganya maisha yako yote. Hakuna wakati wewe huko kwenye ibada, hata kama umelala. Hata kama umelala. Kalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwezi huu nini? Wanaumukum fihi ibada, na usingizi wenu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni ibada. Anfasukum tasbih. Hii kuhema, kuvuta oxygen na kutoa katika mtana na usiku wa mwezi wa Ramadhani yahesabiwa katika faili ya Mwenyezi Mungu ya hisabu ni subhanallah. Kama mtu amezoshika tasbihi unena nini? Subhanallah. Kuhema kwako ni ibada. Kuingia choni kwako ni ibada. Kwenda haja ndogo au kubwa. Na kuthibitisha kwamba kwenda haja kwako choni ni ibada ni kwamba Uislamu umekuingilia mpaka namna ya kuketi wakati unapokwenda haja toto na unapokwenda haja kubwa, ikakufundisha maketo ya kuketi na dua za kuomba. Uko kwenye ibada. Kulala na mkeo uko kwenye ibada. Ukila uko kwenye ibada. Ukiketi barazani uko kwenye ibada. Ukipeka gari uko kwenye ibada. Lolote unalolifanya, almuhim ni innamal a'malu binniyat.
Ikiwa wewe walala ili uondoshe machofu, uregeshe nguvu, ili upate kumtii Mwenyezi Mungu, ili upate kufanya kazi utume halali, sindizi ule utakuwa ni ibada kwa nia hiyo. Uko katika kazi, wafanya kazi yoyote kwa ajili ya kutafuta jasho lako na halali yako, uko katika ibada. Kwa hivyo ndugu zangu, ibada ina maana ambayo yatanganya harakati zako na sakanati zako zote katika maisha, ikiwemo ndani yake siasa zako na uchumi wako. Kwa hivyo ikiwa lengo la kuumbwa mwanadamu katika ardhi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukaddima ya kwanza, na ikiwa ibada yatanganya maisha yote ya mwanadamu, mukaddima ya pili, haitekelezeki ibada kisawasawa bila ya dola. Sababu leo kuna hukumu kadha wa kadha sisi twashindwa kuzitekeleza ikiwa hatumiliki dola. Hukumu nyingi. Sababu Uislamu ndugu zangu si kuswali, Uislamu si kufunga. Sisi tuna madhambi kadha wa kadha twapata bila ya kuyua mara nyingine, kwa sababu hatuna dola, hatuna nidhamu ya kijamii. Mimi mara nyingi nimenena maneno haya. Wewe wafikiri leo mke wangu, mke wako, mamako, mamangu, ndugu yangu, ukhti yako, wakati akitaka kuzaa wewe wampeka kufungua mwili wake kwa nani? Tamsita mwanamke wewe, keo umsite, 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 apija hodi, mwambie ngoja, umtie chumbani, lakini siku ya kuzaa utamshika mkono umpeke mpaka kwa daktari ambaye si ajinabi, ni ajinabii, si dini yake, ni mwanamume, kisha na akwambie wewe toka uniatie mimi. Yale madhambi ya nani? Ni madhambi ya umma mzima. Kama vile kuna wajibu kifai, kuna na haramun kifai. Kama vile tukifiwa na maiti, watu wasende kuzika, watu wasende kuswalia, tutapata madhambi sote ama hatupati? Tutapata. Kwa nini jamii hii yashindwa kuunda mikakati ya kutoa madaktari wanawake, ya kutoa madaktari katika sekta zote hizi ambao tutaweza kuzitekeleza hukumu zetu za Kiislamu za tupu na hijabu? Hijabu shekhe, si ninja nyingi. Hijabu ina mipaka mingi. Utakuta hukumu ya hijabu twashindwa kuitekeleza kwa sababu hatumiliki nini? Dola. Kwa hivyo ndugu zangu, ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitimu ikiwa sisi hatuna dola. Itabaki ni nini tuloizoea. Uislamu nne, hakuna kitu umekisisitiza na umekisongeza kama masala ya umoya. Na sote yeo twalalamika, kila umsikiao utasikia katika maradhi yetu hatuna umoya. Tuna umoya. Ni nani ataleta umoya? Ni nani ataulinda umoya? Vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliasis misingi ya umoya wa Kiislamu Madina? Vipi? Kupitia chombo cha dola. Ikiwa humiliki power, kwa sababu ndugu zangu, umoya si kuketi tu kusoma aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuna wengine nzito mai, maneno mara nyingi mimi, kuna wengine hawaishi isipokuwa kwa migongano. Kuna wengine hawawi wakubwa zimo zao mpaka kutokee migongano. Kuna wengine hawapati la kunena mpaka kutokee migongano, hawana la kuuambia umma. Sasa wakati kukiwa na watu ambao hawasikii lugha, ni nani atawavunda zito hawa kuhifadhi umoja wa Kiislamu? Tumefahamiana vizuri sana. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliunda dola Madina, akaasisi undugu, lakini kuna watu ndani ya Madina walikuwa hawautaki undugu ule. Kama nani? Kama Abdullah bin Ubayya bin Salul. Lakini ni kipi kilomfanya Abdullah bin Ubayya bin Salul asite manyara yake?
Ni kipi kilichomfanya Abdullah bin Ubay bin Salul ashindwe kutekeleza malengo yake ya kuugawanya umma? Ni kipi? Ni power ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoipata kupitia nini? Chombo cha dola. Kwa hivyo wale mafatani ambao wataka kuugawanya umma na kuupiga mafungu, wale wakitopata chombo chenye nguvu cha kuwaweka sawa, haitopatikana umoya. Kwa hivyo kuhakikika umoya wa Kiislamu haiwezekani bila ya kuwa na dola ya Kiislamu itakayokuunda misingi ya umoya na kuulinda umoya. Hii ni nukta pia waweza kuiongeza. Mwisho na maumbile tote Uislamu, maumbile ya mwanadamu yataka dola. Maumbile ya mwanadamu yataka kulala, hayawezi bila ya kupata usingizi, ni maumbile. Maumbile ya mwanadamu yataka kula, hayawezi kuketi bila ya kula, ni maumbile. Maumbile ya mwanadamu yataka mwanamke, huwezi kuyanyima wakati yakitoa mwito wake, ni maumbile. Maumbile ya mwanadamu yana mambo mingi yahitaji. Miongoni mwa mambo yanayohitaji maumbile ya mwanadamu ni dola. Na ndio utaona mkusanyiko wowote wa mwanadamu, hata wawe mvainga watupu, ukiupeleleza utaiona dola kwa msamiati utakaokuwa. Tampirani kuna dola, sio? Tuyankuie KFF. Viangalia leo mpira ulivyozorota amu, kwani tumekosa maplayer? Wachezaji wamekosekana, ziwanda zimekosekana, mipira imekosekana. Lakini kulipochafuka chombo cha utawala cha mpira, mpira ulikwenda wapi? Maasalam. Haya mambo wataka watu wayasome, ni dalili mbele ya mato yetu zatupitia, yani ni dalili mbele ya mato yetu zatupitia. Wachezaji tunao vijana tele wako na riadha twaipenda na nini, lakini iliuawa vipi? Sababu ya utawala. Kwa hivyo kila mahali kimaumbile pataka utawala, kila mahali pataka dola, pataka chombo cha kupapekesha pale mahali. Pakifeli kwenye hapo patafeli kila kitu. Haya ni maumbile ya mwanadamu. Na dalili hii ndio utampata Arasto ameitumia dalili hii, Sakrata ameitumia dalili hii, Aflatun, Ibn Khaldun, wote katika kuthibitisha umuhimu wa dola wamekuja kutumia dalili ya maumbile ya mwanadamu. Alipo hata vijana watoto mkiwatamani, mara utaona hutauana wakuu. Hata vijana watoto wakipambana wakiunda grupu, mara mtawaona hutauana. Usingie kuangalia maina wewe na wankuane maina watakao, lakini utaiona ruhu ya utawala, ruhu ya dola iko pale. Mwisho nitaka kuwasomea sample tu baadhi ya maneno. Mwisho swali la kwanza, maneno ya wanazuoni wa Kisuni na baadhi ya maneno ya wanazuoni wa Kishia kuhusu masuala haya, ili tufunge ukurasa huu. Taban nitaanza na Sayyid Sabiq. Sayyid Sabiq nafikiri ni mwanachuoni maarufu wa Kimisri na ajulikana zaidi kwa kitabu chake akiamkuacho Fiqhu Sunna, kitabu cha fiqhi takriban mujalladi 3 ama 4. Kitabu kimepata umaarufu ulimwenguni. Sayyid Sabiq ana kitabu akiita Anasirul Quwwa fil Islam, ziungo za nguvu katika Uislamu, yani nguvu za Uislamu ziko wapi? Katika kitabu hiki azungumza maneno haya, anena al-Islamu dinun wa daula, Uislamu ni dini na dola, wa ibadatun wa qiyada, Uislamu ni ibada na uongozi, wa mushafun wa saifun, na Uislamu ni msahafu na upanga. Hizi ni lugha mtaka muzielewe, zote za lenga. Sahafu na upanga yani ni dawa na jihad na jeshi. Huwezi kuwa na jeshi kama huna nini? Huna dola.
Wa min thumma au wa min thamma, na hapo fa innal hukma wasiyasa juz'un min ta'alimi lislam, utawala na siasa ni sehemu katika mafundisho ya Kiislamu. Wa iqamatul hukuma, na kusimamisha serikali, faridhatun ala almuslimin, ni faradhi, ni wajibu kwa Waislamu. Inhum ahmaluha, wakiitokomeza faradhi hiyo, au kasaru fiha, au wakafanya upungufu, athimu, watapata madhambi wote. Haya ni maneno ya nani? Ya Said Sabiq. Dr. Abdul Karim Zaidan pia katika maulamai wa Kisunni ana kitabu akiita Alfardu wad-Daula fil Islam. Katika kitabu hiki anena, nitasoma kwa Kiswahili moja kwa moja kufupisha wakati. Baadhi ya watu waona kwamba sharia ya Kiislamu ni ulinganizi wa kidini unaohusika na tabia na kupanga mafungamano ya mwanadamu na Mola wake, yani kupanga kuswali, kufunga. Wala Uislamu hauhusiki na yasokuwa hayo katika mambo ya kimaisha, na miongoni mwayo ni mambo ya dola na utawala. Kuna watu hufikiria hivyo, anena Dr. Abdul Karim. Kisha anena wahadha ra'yun mardudun tunkiruhu sharia wa ta'bah, na haya ni mawazo ambayo hayakubaliki, yakanushwa na sharia ya Kiislamu na yakataliwa na Uislamu. Said Hawa katika maulamai wa Kisunni asema Uislamu hauna budi uwe na serikali unayoisimamisha Uislamu na kuitunga na kuilinda. Serikali ya Kiislamu ni dharura kwa ajili ya kuhifadhi dini, na serikali ni dharura kwa ajili ya kuhifadhi ibada, na serikali ni dharura kwa ajili ya kutekeleza hukumu za kisasi. Serikali ni dharura kwa ajili ya kupigana jihadi. Serikali ni dharura kwa ajili ya kuboresha elimu na maendeleo. Serikali ni dharura kwa ajili ya maendeleo ya jumla ya mwanadamu. Na Uislamu bila ya serikali itakuwa ugwe wake umefumuliwa nyuzi baada ya nyuzi. Fikiri ugwe twayua, yani ni ule uzi unaotatiwa na kufuma. Kwa hivyo anena Uislamu ukiwa bila ya serikali ni maana ugwe wa Kiislamu wafumuliwa uzi baada ya uzi, yani wamalizwa. Tatosheka na wa mwisho katika maulamai wa Kisuni, naye ni huyu mwanasheria mkubwa wa Kimisri, wenyewe anena alikuwa amesomea sheria sijui zaidi ya 6 au 7, naye ni Abdul Qadir Auda, taalamu maarufu. Huyo ana kitabu chake akiita Almalu walhukmu fil Islam, mali na utawala katika Uislamu. Anena Uislamu sio dini peke yake, bali ni dini na dola, na katika maumbile ya Kiislamu na tabia yake ni lazima iwe na dola. Maneno yake mafupi haya. Hawa ni maulamai wa Kisuni. Nimewawata sasa kina Muhammad Qutbi, kina Said Qutbi, kina Sheikh Muhammad Rashid Ridha, kina Muhammad Ghazali, kufupisha wakati. Tuje katika upande wa Mashia. Tuanza na Kashiful Ghita. Kashiful Ghita na kitabu chake akiita Al-Islamu Al-Muthulu Al-Ulya fil Islam la fi Bahamdun. Kuna mkutano ulifanywa mahala huitwa Bahamduni kule Iraq, ukidai kwamba wataka kueleza maadili bora ya Kiislamu. Akatunga kitabu kuujibu kongresi ile, akiwaambia al-Islam al-muthulu al-ulya, maadili bora yako katika Uislamu, hayako Bahamduni. Huko kwenda kutiwa mtanga wa mato. Ni kama watu kama kina Ali Abdul Razak, watu walikusanywa kwamba hakuna siasa, hakuna dola. Katika kitabu hiki asema siasa ikiwa nkutiana mtanga wa mato, ikiwa nkuhadaana, ikiwa nkurushana, fa ana bari'un min tilka siyasa wal islamu bari'un minha, mimi niko mbali na siasa hiyo na Uislamu hauzungumzi siasa hiyo. Na sisi pia tunataka tuwe uzuri jamani, wakati tukizungumza Uislamu huenda sambamba na siasa, si siasa hizi za khiana na unafiki na urongo na kurukana Na kutiana mitanga ya mato. Hii sio siasa inayozungumzwa na Uislamu. Anena Uislamu wazungumza siasa ambayo yatumikia maslahi ya waja. Hiyo ni siasa, ni sehemu katika Uislamu, atuambia Kashiful Ghita. Sheikh Jafar Subhani naye atuambia Uislamu si mujarrad wa kuomba dua au kusimamisha zitengo za ibada hapa na pale msikitini au majumbani, bali Uislamu ni mfumo wa kisiasa, wa kimali, wa kijamii, wa kiuchumi uliompana na wenye kuenea. Haya ni maneno ya Sheikh Jafar Subhani. Al-Imam Al-Khumaini, namaliza naye pia nitawawata wanazuoni wengi wa Kishia, ana maneno yake maarufu na nimeyazungumza mimi katika mimbari kadha wa kadha, anenao al-Islamu dinun siyasatuhu ibada wa ibadatuhu siasa. Uislamu ni dini, siasa yake ni ibada na ibada yake ni siasa. Yani siasa kutoka mwanzo mpaka mwisho ni ibada, na ibada kutoka mwanzo mpaka mwisho ni siasa. Kwa hivyo wewe ukiswali uko kwenye siasa, wewe ukifunga uko kwenye siasa, wewe ukihiji uko kwenye siasa. Kila hatua katika ibada unapopiga tu takbiru kanena Allahu Akbar, hiyo ni siasa. Hakuna mkubwa kuliko Mungu. Hakuna ule anaoitwa uko yule sheria above the law, sio? Si Moi, si Kibaki, si fulani, si fulani, wote hawa weka chini, Mungu peke yake uko wapi? Ndio uko juu. Hiyo ndio siasa ya Kiislamu. Waianza kwenye sala, wewe wapiga nini? Allahu Akbar. Ukipiga rukuu ni maana huwezi kurukuu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kuinamia namia watawali hawa wabandia ovyo. Hiyo ni siasa. Kwa hivyo ukizisoma ibada zote utazipata ni siasa. Ndugu zangu, hapa nitatosheka, maneno ni mingi, lakini nayafupisha fupisha, na Mungu akiniafikia nimeanza kuandika haya ni yanenayo na kuyapanua. Ikiwa Mungu ataniafikia, pengine mtayasoma kwa urefu, ikiwa nimeweza kukikamilisha hichi kitabu kuhusu Uislamu na dola. Nitayaeleza kwa upana na taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, tumefahamu kwamba dola ni sehemu katika Uislamu na ni haja kwa mwanadamu ambayo isoondoka, wala yazaluna mukhtalifin. Sababu ya kuwetwa dola kama tulonena ni kuondosha nini? Ikhtilafu. Na Mwenyezi Mungu atuhakikishia kwenye Qur'ani kwamba ikhtilafu hazitobaki. Lakini swali ni mfumo gani wa kisiasa? Ni serikali ipi tunaoizungumza ya kisiasa? Au kwa lugha nyingine, ni ipi hiyo serikali ya Kiislamu? Ni yapi malengo yake? Ni ipi misingi yake? Ni zipi nguzo zake? Ni zipi nyadhifa zake? Ni nani mtawala wake? Ni zipi sifa za mtawala anayestahiki kuitawali na kuiendesha dola ya Kiislamu? Haya ndiyo maswali yanayokuja katika unwani, ni ipi dola ya Kiislamu? Kitu muhimu kabla ya kujibu maswali haya ambacho nataka kukibaini kwa uzuri sana kifahamike mapema ni zitu zitatu au ziwili takriban. Kitu cha kwanza, ndugu zangu, tukitaka kuufahamu Uislamu na kuielewa serikali ya Kiislamu inaoweza kufaulu kutekeleza malengo yake, ni lazima tuifikirie serikali ya Kiislamu ikiweko katika muundo wote wa Kiislamu, au kama anavyotuambia Sayyidu Shahid, al-Islamu la yatajazza, Uislamu haukatiki zidiku. Na wengi leo unaowaona wanaodai serikali za Kiislamu zimefeli ama zinini, huwa tayari kumekatwa kidiku. Haimaanishi mimi nitakapokuzungumza utawala wa Kiislamu na serikali ya Kiislamu kwamba utakwenda kuitukua tuwe mfumo uadapti katika jamii uwe, Mbali na mifumo mingine ya Kiislamu. Ni lazima Uislamu ukitabikiwa utabikiwe wote, kwa sababu una mshikano. Wa ila takuwa atu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd, muamini baadhi ya Qur'ani na makanusha baadhi. Huu ni ukafiri nusu. Lakini kuna ukafiri kamili, kuna na ukafiri nusu, kuna na Uislamu kamili, kuna na Uislamu nusu. Kwa hivyo si maana watu wako nyuma, watu hawana akhlaqi za Kiislamu, watu hawaujui Uislamu, watu hawajaelimishwa kisawasawa. Wewe uje na haraka na thaura, wataka kuadapti Uislamu, wakuwa waueta Uislamu nusu nusu, mbali na mfumo wake wa kiitikadi, mbali na mfumo wake wa kiibada. Kama leo tutakuta mathalan, nilivyonena katika mwanzo wa darasa, alhamdulillah, kizazi cha sasa, chipukizi ya sasa, twasifika sana, ni wanaharakati na tuko na mwamko na siasa nyingi, lakini twarudi nyuma kwenye pande nyingine za Kiislamu, hatupigi hatua. Waliopita, tukinena wazee wetu, kizazi kilichopita, walikuwa wamelala, tujalie walikuwa wamelala, yani walikuwa hawana sehemu ya kisiasa, lakini kulikuwa kuna maadili, kulikuwa kuna ibada za tekelezo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti ikiyawa, saumu, hizi zote ni sehemu za kuwajenga Waislamu kuingia katika dola ya Kiislamu. Lakini hatuwezi sisi kuja kwamba Uislamu wetu wote tu kutosheleze kwenye siasa, kwamba wewe ukishakuwa mwanaharakati tu katika siasa ndio ushamaliza kazi ya Uislamu. Hatuwezi kufaulu, tuwezi kufaulu Sheikh, wala Mwenyezi Mungu hawezi kutusaidia. Mwenyezi Mungu anamsaidia ule anayemwabudu. Hatoketi ndugu zangu tukiwasute barobaro, twazini, twavuta bangi, twatumia madragzi, twala miraa, twafanya liwati, kila uchafu tuko nao sisi, kisha kesho tusimame na takbiri na nini, twendao kwenye kupambana, itakuja nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusaidia sisi? Haiwezi kuja nusra ya Mwenyezi Mungu. Tujidanganya. Ndio pale tutaketi tusome halbadiri nyingi na bahani nyingi, toiba lasmai tele misikitini, kisha tunene Mungu, mbona hatutakabali dua zenu? Shekhe, Mungu atatakabali vipi dua? Na Mwenyezi Mungu atuambia dua haitakabaliwi kwa ulimi umezozoea kunena urongo. Dua itaka ndimi takatifu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokewa aulizwa katika sharti muhimu za kupokewa dua ni nini? Tumwambia fanya bidii uhakikishe tumbo lako halikuingia haramu. Hakuna afa ya kutokubaliwa dua kama mtu kutia haramu kwenye tumbo lake. Kutia haramu na maanisha cha kunyang'anya, cha kujepa, cha kughusubu, cha kudhulumu, cha kutia mtanga wa mato. Hakuna kitu kinachosababisha kufungwa milango ya istijabatu dua kama dua ile iombwe na watu wanaokula haramu. Leo ndugu zangu, ni haramu ngapi zinaingia kwenye matumbo yetu? Sisi twamnyang'anya huyu, tukinyang'anya huyu, tukipunguza mizani huku, tukifanya huku kadhaa. Mwenyezi Mungu atuambia wailun lilmutaffifin, adhabu ya wale wenye kuzigonga mizani kabla hajasikilia kilo zikasikilishwa kilo. Ule auzao nyama ukizubaa unataka nyama safi, umekutanganyia kati, umekutilia mfupa, ukienda kushtukia nyumbani. Hizi zote ni tatfif. Na kadha wa kadha, twahadaana katika kila nyanja. Sitaki tu kuja kwenye wauzaji maduka na wauzaji soko, katika kila mahala utakuta ni barnamiji tu, ni barnamiji tu, huzungumzwa barnamiji. Kila mmoja hapangi kupata senti kwa njia ya halali, kwa njia nini? Vipi sisi tutataka kuweta dola ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo kitu cha kwanza tunataka tukielewe ni lazima tukiamua kuutekeleza Uislamu tuutekeleze wote, kama vile sisi tunavyokataa kwamba Uislamu si kuswali tu, Uislamu si kufunga tu, bali ni siasa. Pia tukatae kwamba Uislamu si siasa tu, ni kufunga, ni kuswali, ni kuomba dua na kufanya mengine. Tusiwate hili tukatukua hili, tutakuwa tena makosa. Tumeelewana mpaka hapa nukta hii. Nukta ya pili, Uislamu ni mti, na mti ni lazima utaguliwe ardhi na mazingira yake, ndio ufaulu unapoumezwa. Huwezi kuitukulia mti ukaenda ukambeza tu.
Na hapa ndipo Waislamu watakawawe mahodari. Waislamu wataka dola yake. Kwa nini Mtume hakusimamisha dola Maka? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuwa akitangaza dola Maka? Sababu kulikuwa hakuna mazingira ya Uislamu Maka. Majority ni nani? Ni mushrikin. Wenye nguvu ni nani? Ni mushrikin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaupekesha Uislamu katika Maka kwa mujibu wa mazingira yaliyoko Maka. Lakini alipofika Madina akapata ardhi inayofaa mti ule na mazingira yanayofaa mti ule, alimeza mti. Kwa hivyo pia tunataka tuelewe, kama nilivyonena mwanzo, sisi tunaifundisha Uislamu, lakini hatumaanishi kesho tunaenda kusimamisha dola ya Kiislamu Kenya. Haya mambo pia yataka yawe wazi. Uislamu ataka mazingira yake, Uislamu ataka ardhi yake, Uislamu ataka shaab, wataka raia wanaosupport, wana umma unaosupport dola. Huwezi kusimamisha dola bila ya umma, huwezi kusimamisha dola bila ya ardhi, huwezi kusimamisha dola bila ya shaab. Kwa hivyo pia wakati tunapozungumza mashrui ya dola ya Kiislamu, minal asaf leo fikra hizi ziko na tutakuwa katika mazungumzo, kuna zama kadha wa kadha zimezuka yo, sijui kina Hizbu Tahrif, Hizbu Tahrir afwan, Hizbu Tahrir, so kuna Hizbul Khilafa, kuna wengine wapanga siasa za kuregesha ukhalifa Kenya. Tunaambia sote Waislamu matamanio yetu ni kupatikane dola ya Kiislamu kila mahali, hata Kenya. Lakini laisa kullu ma yatamannahu almar'u yudrikuhu, sio kila analolitamani mtu hulipata. Tajri riyahu bima la tashtahil nufusu, sio wal anfusu au sufunu. Pepo huvuma kinyume na matakwa ya wenye mashua. Kwa hivyo si lazima twende hivi. Tukiweza kuzifahamu vitu hizi viwili, tuweke guu letu katika mada insha Allahu taala katika hapa darasa itakayokufuatia kuieleza dola ya Kiislamu siku zitakazokuja. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatuyaondoka, nina vitu viwili. Kuna wawee kadha wa kadha, wazee wetu na ndugu zetu, kama kuna vyake ratibu wetu wa msikiti hapa, na mara nyingi akosekani Abu Dumila huko India na jamaa yake kwa matibabu, na sisi tuna wagonjwa hawawezi, tutaka tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapoze kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na awape afwan. Lakini kabla hatujatia fatha na kuwaombea Mungu, tuna tatizo hapa msikitini, na tatizo hili kila Ramadhani hutokea na kila tukilizungumza hufahamika makosa. Napenda ndugu zangu tukubaliane, ndio tutafaulu. Tukitokubaliana hatwendi, kwa sababu mimi mfano nimezawa Amu, ni mwana wa Amu, ukitonikubali huwezi kunitoa na nitabaki niko hapa na niko na taathiri yangu. Hatuwezi kwenda mpaka karata yangu pia ingie, na mimi siwezi kukupuza wewe mpaka karata yako ingie. Na tukitaka kuzitanganya karata tufike katika maendeleo, ni wakati tutakapokuja kukubaliana kwa namna tulio. Pale tunapoafikiana tuafikiane, na pale tunapokhtalifiana tupanane udhuru. Fikiri tumeelewa. Hukumu ya Kiislamu yakataza watu kuswali jamaa mbili kwenye msikiti mmoja. Ni makosa. Huwezi kuingia kwenye msikiti jamaa huswaliwa ukaunda jamaa yako ya pili, awe afanyao ni msuni au ni mshia. Hawezi kutoka mshia aende kwenye msikiti wa masuni uswali, yeye aunde jamaa yake, na ni kwa sababu ule ni wale ni masuni na ule imamu ni msuni, sisi tutaswali jamaa yetu. Ni haramu. Huwezi kufanya hivyo. Akitaka nafuate, akitaka nenda kaswali, kama hataki nenda kaswali kwake. Sio? Kwa sababu jamaa katika msikiti ni ramzi ya umoja wa Kiislamu.
Sasa wale watakao kupita wakaona jamaa mbili na nini, twapanga kwenda wapi? Na tuheshimiane. Mathalan tumekwenda mahali msikiti ni wa masuni ni nini, wao ndio wenye kuongoza, ndio wenye haki pale msikitini. Na tumekwenda mahali msikiti wa mashia, sijui wao ndio wenye kuongoza, ndio wenye haki pale msikitini. Tumekwenda kwa hao wengine huwa mkuu wa mawahabi, wenye hawataki kwa mkuu wa mawahabi, Ansari Sunna ni wao wenye kuongoza tu nini. Jamaa tukubaliane, tuwe ni na samha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia hii ni dini samha. Qur'ani imetuambia ni dini wasata. Hatuwezi kwenda na fikra moya, ni ndoto tutaota. Lazima tukhtalifiane, wala yazaluna mukhtalifina, lakini ikhtilafu hizi tusikubali zitugawanye. Sasa hapa ni tatizo ambalo tuko nalo, twawanasihi ndugu zetu, twawanasihi kwa ndia ya Uislamu, kwa jina la Uislamu, kwa jina la umoya, kwamba hichi kitendo si kizuri cha kuya hapa kusimamishwa jamaa mbili. Ni kitendo cha kitaita mfarukano na kitaita mivutano, na sisi tuko kwenye saumu, tuko kwenye mwezi wa amani. Kwa hivyo nawaomba kwa jina la undugu wa Kiislamu, kwa jina la Uislamu, tafadhalini tuangalieni kwa akili zetu hiki kitu ni cha sawa au si cha sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.